Hello, habari watazamaji wa Mulap Farm, karibuni tena. Kwa wale wageni, karibuni katika familia ya Mulap katika YouTube, na kwa wale ambao ni familia yetu ya YouTube tumeanza nao mwanzo, na wale ambao wameweza kusubscribe, karibuni sana kwenye channel yetu. Na kama wewe ni ulisubscribe ukarudi tena kwenye channel yetu ukasubscribe mara ya pili, tunakushukuru sana kwa kutuamini, kwa kutufuatilia, kwa kututia moyo. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu ya YouTube, tunakuomba sana sana tusaidie kusubscribe. Hiyo button hapo chini ya iko nyekundu, bonyeza hiyo button, utakuwa unapata elimu zote tunazozitoa shambani na vyote ambavyo tunavifanya shambani utakuwa unavipata, na matangazo yote ambayo tutakuwa tunayatoa kama hili la leo ambalo tulitoe, unakuwa ni wa kwanza kulipata, haupitwi na chochote. Kwa hiyo karibuni. Mimi ni director naitwa Dennis, leo niko shambani. Kama mnavyoona hali ya hewa ilivyo ni mvua. Tupo sisi mkoa wa Pwani, shamba lipo Kibaha, mkoa wa Pwani. Kituo ni cha inaitwa Picha ya Ndege, kijiji ni Mkarambati. Naona watu wengi sana wamekuwa wananiuliza shamba liko wapi, mko wapi? Wameona bidhaa zetu katika channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo sisi tupo Kibaha. Kwa officially sisi tupo Kibaha, mkoa wa Pwani, nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na tupo ni kijiji kinaitwa kijiji cha Mkarambati, kata ya Boko Mnemela. Sawa sawa. Leo ninataka kidogo niwaoneshe au tuelimishane. Nimepata swali moja au mawili matatu, wanauliza ninafanyaje ili kupunguza gharama za malisho kwa wanyama wangu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunakifanya sisi kama Mulap Farm ni hicho ambacho mnakiona nyuma. Tunakuwa tunalima, unaona? Tunalima mazao. Kwa hiyo tunapanda hapo, tunapanda mahindi. Kama unavyoona tunapanda mahindi na vijana wako kule wanapanda mahindi, vijana wengine wako huku wanashughulika, wanatengeneza vitu vya shamba. Kijana mwingine yupo kule unavyoona anashughulika na ujenzi na kuweka mazingira sawa ya shamba. So tumeanza msimu wa mvua mwezi wa 11 mwishoni kama mnavyoona. Kwa hiyo tunajipanga na sisi kuweza kuandaa vyakula. Jambo la kwanza ambalo nataka mlifahamu jinsi tunavyopunguza gharama ya uendeshaji wa shamba na gharama zinazosababisha kulisha wanyama kuzipunguza. Moja ya kitu tunachokifanya ni tunapanda mazao. Zao ambalo tunaipanda kuu sana ni zao la mahindi. Zao la mahindi ndio zao kuu. Kama unajua Tanzania na East Africa na sehemu zote, zao kuu ni mahindi. Sawa eh? Kwa hiyo tunapanda mahindi na kama mnavyoona hapo wameanza, watashuka chini, ni kubwa kidogo, watashuka chini, tena watakata kona, watakuja huku. Inakata kona kule, wanakuja huku nyuma mabanda, kushuka chini kwa kwenda kule. Kwa hiyo ni kidogo, ni kipande kikubwa. Kwa hiyo tunategemea kupanda na leo ndio tumeanza kuchimba mashimo na vijana wangu hapo kazini tunapambana. Tunatafuta kupunguza gharama za kwanza za kuendesha shamba, ya pili gharama ya kulisha wanyama. Kuendesha shamba ninamaanisha nini? Au tena nilikuonesha vijana, hicho kinachofanyika hapo shambani kupanda ni moja ya chakula ambacho wanakuja kutumia wao kama wao chakula, kama ni unga, kama ni kupika makande, kama ni kuchoma mahindi. Inatupunguzia pia si gharama ya kwenda kununua unga, sawa eh? Kwa hiyo moja ya namna ambayo tunaitumia au namna kuu ambayo inakuwa ni rahisi kwa kupunguza gharama, sawa, sababu sisi vipato vyetu ni vidogo, vipato sio vikubwa vya kuweza kwenda kununua sijui makenta ya mahindi, kununua, unajua bado hatujafikia hiyo level. Kwa hiyo nashauri, sababu wengi hapa wanatamani kuanza, kwa hiyo hatutaki kuweza kuwavunja moyo, ndio maana tukaamua sasa Mulap tuwape taarifa sahihi. So ninatembea tembea kidogo ili muweze kuona mandhari tofauti tofauti, sababu tuko shamba eh. Tuko shamba, kwa hiyo tuone vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama Mulap Farm tunajitahidi sana kufundisha watu ambao wanatamani kuanza ufugaji, sawa.
Na tuwape mbinu tofauti tofauti ambazo zitawashawishi kuanza bila kupata hasara kubwa, na pia waweze kuona huu mradi una faida kwao. Sawa? Kwa moja tunatia moyo ambao wanataka kuanza kufuga na wale ambao wanafuga, ambao nipata maswali mengi kutoka mikoani, kuna mtu ametafuta kutoka Geita, kuna mtu ametafuta kutoka Mwanza, amenipigia simu, na wengine Kahama kanipigia simu leo leo tena nitoka kuongea naye. Sawa eh? Kwa ni moja tunatumia njia ya kupunguza gharama. Sababu ni swali kubwa sana, maana naona wengi wanaona wanyama wangu ni wakubwa, wanyama wana maumbo makubwa, unajua eh? Wana meet market standard, yani wanakidhi ile standard ya market, viwango ambavyo vinahitajika katika soko ili uweze kuuza. Sawa? Kwa hiyo ndio tunachokifanya cha kwanza hicho, tunapanda. Kwa msimu ambao unajua imekuwa tofauti tofauti, baba mvua haijaanza, lakini mvua zitapoanza tunashauri pandeni. Pandeni and as much as you can, kwa big land as you can. Pandeni mahindi. Jamani, pandeni mahindi. Hicho unachokipata kitakusaidia kwanza kupunguza gharama ya vijana kama umeajiri vijana. Na pia kama utakuja kuja kufuga baadaye, hii video utaikuta. Kwa hiyo itakusaidia kujipanga na kuelewa namna gani ya kupunguza gharama katika miradi yako. Kama una eneo bora upande. Sawa? Panda, yani panda, na washawishi au na washauri mpande. Pandeni mahindi ya muda mfupi. Sababu unajua misimu imebadilika, si kama kipindi cha wazazi wetu, kipindi cha mabibi na babu zetu, ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Sasa hivi misimu imebadilika, vuli, yani hatuwezi kupredict, hatuwezi kuwa na uhakika wa mvua. Umeelewa? Kwa hiyo nawaombeni sana jamani. Ushauri naowapa ni kutokana na sisi tumepata maumivu yetu, tunajua kama wafugaji wachanga tumepitia hivi vitu, tumepata changamoto ya, na pia kipindi hauna hela, vijana wanakupigia simu, wana njaa, wanataka chakula, unafanyaje? The only way inabidi ufanyaje? Ufanye la kufanya, ukope na tatu ukope. Unajua tena ndio biashara, lakini sasa ni muhimu sana tujipange. Na maana sisi hizi taarifa tunazozitoa jamani kusaidia ili watu wasipitie makosa ambayo tumeyafanya. Kwa kila video tunaitoa ina lengo lake kubwa sana ni kuwashawishi ili muweze kujua namna gani ya kufanya ufugaji wenye faida. Tusifanye ufugaji wa mazoea, ni mbaya sana, unaumiza. Ndio maana watu wengi ukiona wanaanza biashara wanaishia katikati, wanashindwa kuendelea kwa sababu wanashindwa kujua namna gani ya kumudu changamoto zinazotokana na ufugaji. Sababu wengi wanajua ufugaji ni unapata hela. Tuna ufugaji wa nguruwe unapata hela. Lakini sasa hela unaipataje? Hela lazima uifanyie kazi. Hela lazima uwe na mipango. Umeelewa? Kwa kama unapata hela sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Video tunaitoa sasa hivi ni mwisho wa mwezi kama unavyoona. Mwisho wa mwezi wa 10 tumeanza tarehe 1. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 10 ndio tutengeneza hii video. Kwa hiyo ni updated video. So kama tumepanga siku fulani tunairusha. Hii ni kweli tuko shambani sasa hivi. Tuko shambani sasa hivi Kibaha, mkoa wa Kibaha. Tunapanda sisi, tunapanda. Unaona vijana wanapanda. Yale mashimo wanapanda. Hii ni live wanapanda. Umeelewa? Hii wanapanda. Kwa tunachowaambia sio kama sisi tukifanya, tunakifanya. Kwa tunawashauri kitu ambacho sisi wenyewe tunakifanya kama wafugaji wachanga. Kwa naamini na sisi ni wafugaji wachanga. Kama uko unatufuatilia ni mfugaji mkubwa, tupo ushauri wako, labda na sisi tukwamuke katika hii sehemu ambayo tulipo kwenye uchanga, tuende katika ufugaji mkubwa mkubwa zaidi. Sawa? So tunashukuru sana jamani. Na pointi ya pili, ya kwanza nimesema tunapunguza cost au tunapunguza gharama ya kulisha vijana. Ya pili nasema tunapunguza gharama ya kulisha wanyama wetu. Sawa. Namna nyingine ya kupunguza gharama, tucheze na misimu. Tujue misimu, tujue misimu. Ona, haya ni mahindi, sorry, haya ni mahindi yetu tumeagiza. Hii ni mbegu. Huyu ni bodaboda tunamtumia, ametuletea mahindi. Hii ni mbegu. Tunakuja kupanda huko. Kwa hiyo tunachokisema sisi tunamaanisha. Kwa hiyo tucheze kwanza na misimu, tujue misimu. Tujue misimu ili tuweze kujua kipindi gani cha kuvuna. Watu wanavuna kwa bei ndogo. Kipindi cha kuvuna unajua bei inakuwa ndogo. Kwa hiyo kipindi ambacho bei inakuwa ni ndogo, tunachokifanya tunaenda kule mikoa ambayo tunaijua hii wanazalisha, mikoa ambayo inatuzunguka.
Kwa hiyo inategemea wewe uko mkoa gani na mkoa gani hapo kwako wanakuzunguka na ni wakulima wa mazao ya nafaka. Sawa? Unaenda kununua kwa wingi sababu gharama inakuwa ziko chini za kununua hizo nafaka. Sawa? Iko ni moja ya point tunayoifanya au namna sisi tunavyoifanya. Maana wengi wametuuliza tunafanyaje sisi. Nataka kukoa wachoyo, tunawaambia ukweli kwamba tunanunua gunia 100 tunaziweka, tunapiga miezi yetu kadhaa, tunauza nyama, tunarudisha ile hela, hivyo tunaendelea. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Tujue misimu jamani. Fanya research juu wa mikoa ya Dar es Salaam, Tanzania, sorry, mikoa ya Tanzania, mikoa gani kipindi hichi wanapanda, mikoa gani kipindi hichi wanavuna, mikoa gani kipindi hichi kwao gharama imeshuka ya mazao ya nafaka, mahindi, soya, yes, mazao unajua mengi sana ambayo tunatumia kwa wanyama kuwalisha. Kwa hiyo inatusaidia sana jamani. Naomba sana sana tufanyie kazi. Sasa hivi ni kipindi cha mvua. Hii video ikikuta kwa wakati uweze kuingia shambani. Sawa, nenda tembelea shamba. Nenda weekend shambani, pambana. Nenda Jumaa, lala pale, Jumamosi, Jumapili pambana. Siku mbili unapiga kipande kikubwa sana, hata eka 5 unaweza ukapanda. Andaa shamba, andaa shamba. Na tusiwe wavivu, tupambane. Hiyo wanyama mnavyoonyesha hapa wako katika hali hii nzuri, kwa sababu sisi wenyewe hatulali, tunapambana, tunatafuta, tunapiga simu, tunauliza huku na kule kupata taarifa ili tuweze kujua namna gani ya kupunguza gharama kwenye shamba letu. Sawa? Kwa hiyo cha tatu, cha nne, sorry, cha nne mimi naweza nikashauri kwamba cha nne iwe kwamba tengeneza mahusiano mazuri na wafugaji wengine. Namna ya kupunguza gharama sisi tunaoifanya, tengeneza mahusiano mazuri na wafugaji wengine, especially wafugaji ambao wamesonga mbele. Wale kuna vitu vingi wanavifahamu, kuna maeneo mengi wanayafahamu, wanajua sehemu gani wanauza kwa sema reja reja, wanajua sehemu gani wanauza kwa wholesale, kwa reja reja na wholesale, sawa? Retail na wholesale. So jitahidini sana jamani, usiwe mwenyewe katika tasnia ya ufugaji, ni mbaya. Uta give up mapema, utakuwa disappointed, utaona biashara haifai, biashara hailipi. Jihusishe sana sana. Pakiwa na kongamano au pakiwa na nini conference au pakiwa na mashamba darasa yametokea, ambayo tutakuja kuwapa tangazo. Kutoka video hii nitatengeneza video nyingine ili niwaeleze kitu gani tumekipanga kwa mwezi wa 12. So jitahidini sana kutengeneza mahusiano, usikae mwenyewe. Unapojichanganya na wafugaji wengine unapata kupata taarifa nyingi, akili inafunguka, unaelewa dunia iko wapi, dunia inaenda wapi, vitu gani vya kufanya, kitu gani cha kupunguza nafaka, kuna bidhaa gani imeingia kwenye soko. Unaweza ukawa wa kwanza wewe ukapata hata ile fursa kuwa wakala, unajua? Kuna benefit zake kufanya hivyo katika mkoa wako, ukawa wa kwanza kupeleka kitu fulani. Kwa hiyo jitahidini sana. Hata mbegu, yani vitu vingi sana vinakusaidia utapokuwa na mahusiano mazuri. Usivunje mahusiano mazuri na wafugaji wenzako. Ufugaji jamani sio kijiji. Ufugaji ni dunia siku hizi. Uko sehemu moja lakini dunia nzima inazungumza kitu hichi kimoja. Kwa hiyo usibaki nyuma. Jipambanue, jitathmini, jibadilishe tabia, jibadilishe fikra zako kwa kuhusiana na watu. Watakupa maarifa, watakupa elimu, watakupa vitu viwili vitatu kama sisi tunachokifanya hapa. Umeona sasa? Ni tunawapa elimu ya bure. Umeelewa? Tunawapa elimu ya bure. Kwa hiyo naomba usubscribe kama wewe ni mgeni, hujasubscribe katika channel yetu. Sababu ni elimu ambayo tunaitoa lakini huipati kirahisi. Ndio maana nasema lazima uwe na mahusiano. Kwa hapa katika YouTube, pia ni mahusiano kati ya Mulap Farm na sisi ambao tupo katika mtandao tunatazama. Tuna mahusiano, mnaelewa? Kwa wengi unaona wakinipigia simu bana, nimewafuatilia hiki na hiki, tunafanyaje? Inakuwa rahisi na hapa 1 2 3, taarifa hapa, elimu ya pale. Inakuwa ni rahisi kupunguza gharama. Pia unakumbuka jamani, biashara jamani ina msongo wa mawazo, ina stress, biashara inachosha, ina disappointment, ina hasara. Kwa hiyo usikae mwenyewe kama kijiji. Sawa, naona mvua tena inaanza kuanza. Tunashukuru sana jamani. Sisi tunaendelea kupambana. Unaona kama hizi sasa. Hizi ni stress hizi. Homa hizi stress. Kuja shambani, yani ni shughuli mzee. Mawazo ni namna gani kufanya biashara iende. Kwa Kwa hiyo jamani, tupambane. Naomba tafadhali sana, kama hujasubscribe naomba usubscribe katika channel yetu ya Mulap Farm. Kuna mengi yanakuja mazuri sana, yaani utakuwa disappointed. Naomba tupe comment yako hapo chini. Please like the video ili na share the video uende kwa watu wengi jamani. Tanzania si unajua bado elimu haijaenda mbali, especially wafugaji wetu wa kisasa. Kwa hiyo naomba tu like the video, share the video. Waambie ndugu jamaa na marafiki. Sawa, kuna watu wako wanaitwa Mulap Farm, wapo Kibaha, wanafanya moja mbili tatu, wanatoa elimu. Tuweze jamani kusonga kwa pamoja. So subscribe, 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 subscribe jamani, hizi namba ziongezeke, familia iwe kubwa, tuweze kusonga mbele. Sisi tunataka kuzalisha watu wengi ambao tutaenda pamoja, watu wengi, hizi mbegu zifike mikoa mingi sana Tanzania, ili tuweze kupunguza kupata hasara. Unajua kupanda mnyama wa miezi 6 alafu mtu ambaye ameonekana mnyama mwaka mmoja hata kilo 50 hajaifikisha, unajua ni noma sana, hii ni stress. Unaweza kukacha kufunga mradi, unaona kama maana hii ni hasara tu, lakini sio kweli, ni kwa sababu tu elimu haijafika mbali. Unajua elimu haijafika mbali, siku hizi teknolojia ipo, ndio maana inatusaidia tunapata elimu kwa urahisi. Kwa hiyo naomba jamani msubscribe, mshare, jamani toeni comment. Najua wengi mnaangalia, lakini wengi comment hawatoi. Tunaomba jamani Tanzania utoke, tushirikiane, tupeane moyo, maana sio kitu kidogo jamani. Sio kitu kidogo, ndio tunaanza, lakini tupeane moyo, tushirikiane, tupeane mawazo. Inatia moyo kwetu sisi sasa. Mimi nafurahi sana kusoma message zenu. Kwa hiyo inanitia moyo, najua kumbe ninachokifanya kinasaidia watu. Kuna watu ambao kweli inawasaidia. Kwa hiyo ina make sense kwangu kwa nini natengeneza hizi video. So asanteni sana jamani, mna wakati mzuri. Watch out for the next video ambayo naitengeneza, utaiona.